EATV ilifika katika eneo hilo la Tambuka Reli na kushuhudia wasafirishaji hao wa samaki wakipita kwa mwendokasi katika makazi ya watu pamoja na maeneo maalum ya vivuko vya waenda kwa miguu, kisha wakazi wa eneo hilo wakaeleza haya.
Kweli mimi kinachoniuma rohoni ni ile kuja na fujo sana wa daradara na wa bodaboda kugongana pale, hawaangalii, yaani wao ni furu moja kwa moja, atakayekipitia ndo hivyo hivyo, iwe mbuzi iwe nini awe mtu, ni kutwanga tu.
Sasa tunapata shida kweli, watu wamegongwa, watu wanakufa. Sasa tunaiomba serikali iweze kutuwekea matuta ili hawa wanapotoka kule juu wapunguze mwendo wao.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na balozi wa kata ya Kalangalala wameiomba serikali kuwajengea matuta katika eneo hilo ili kudhibiti mwendokasi, huku wakiliomba jeshi la polisi kuwadhibiti madereva hao ili kuondoa ajali katika eneo hilo.
Serikali tunaomba iweke matuta tupate, wakifika pale wanakwama kidogo, wanapunguza. Pikipiki na gari zinaotoka huku vijijini zinakuja mbio, wala kupunguza hakuna, juu kwamba huyo ni mtoto.
EATV ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo kujua hatua za kudhibiti madereva wanaokiuka sheria za barabarani na kusababisha ajali za mara kwa mara katika eneo hilo, na haya yalikuwa majibu yake.
Hatujafikia hatua kwamba polisi tumewashindwa hao. Tumekuwa tukiwakamata na tumekuwa tukisimamia kwa karibu sana na kuona kwamba madereva wanafuata taratibu na kanuni. Lakini wakati mwingine hawa ambao tumeona kwamba ni wazi kabisa mafunzo hayajawa sahihi kwao, tumeweza kuwaita na tumeweza kuendesha semina mbalimbali ili kuweza kuona kwamba madereva wa bodaboda kwa ujumla wao, madereva wa magari madogo na makubwa, na hayo ambayo unazungumza ambulance, wanafikia kiwango cha kiwango cha sahihi, kwa maana kwamba ile competency yao waweze kuweza kukimudu na waweze kuweza kufuata kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Nikiripoti kutoka mtaa wa Tambuka Reli mkoani.